Niko live.
Bwana,
Naam.
comment kutoka kwa mashabiki wa Yanga wanakuambia Ayubu golikipa yule wa Morocco ambaye sisi tunaamini ni Morocco, wanakuambia yule kama hakutoka visiwa vya Pemba.
Ndio. Sawa. Ndio. Asante ndugu mtangazaji, na mimi naomba nizungumzie. Unajua kila kitu, niko live kwa sababu niko live Kiloba live. Sasa unajua watu wanapozungumzia michezo, mimi huwa mara nyingi mimi ni mshabiki wa Simba, yaani Simba serious. Unajua Simba serious, yaani ni Simba ambao naelewa, sihitaji kadi wala sihitaji wanachama. Yaani Simba ikifanya vizuri mimi uniambii kitu. Sasa kuna watu timu hawazijui. Leo mtu anakuambia, anakulazimisha kwamba nafasi ya Shomari Kapombe iende kwa mtu mwingine, wakati si hatujahitaji mahitaji kama hayo. Naomba niwaambie watu ambao wanatazama kwenye mitandao na pamoja wengine wanafuatilia timu, Simba tuko live. Kwa nini tunasema tuko live? Simba inayosema usajili wake ni mbovu, inatambulisha wachezaji, inacheza na Power Dynamo, inawatoa kamba mbili. Simba inacheza na Yanga na wachezaji wao kina Yao Yao Amo, kina Pacome, kina Max Nzengeli, Skudo, sijui ile Skudo sijui gari gani ya ST watajua wenyewe. Umeona bwana? Yanga yote iko hapo hapo imetoa kamba mbili, tunamaliza ligi. Yanga inafanya usajili inakwenda kupambana na Simba, hakuna inachokipata. Kwa hiyo tunachokizungumza, naomba watu watulie radhi. Kwa sababu gani? Simba tuko vizuri, Simba tuko live.
Tuje kwa Morocco yule ambaye wanakuambia yule ni Mkomolo au Mpemba.
Morocco katika familia ukiona unadhulumiwa, kamtafute wakili mwenye rangi nyeupe. Wewe umenielewa hujanielewa? Yaani kwenye ukiona kama kuna mambo mengine yanakuwa tofauti, mtafute mwenye rangi nyeupe. Kidogo muonekano wake anakuletea tathmini. Ndio maana Simba kawaida yetu ni kuchukua makocha wazungu, wa Serbian, wa Komolo. Tulikuwa na Dijani hapa, tukaona pale mbele hatungai, Dijani kaondoka majungu majungu tu. Yaani watu wana matatizo. Yanga walimleta Klovovic mzungu yule. Aliletwa mzungu, Yanga walicheza na Zamalek wakatoka hapa, mzungu akaambiwa kala hela. Kumbe mzungu akaondoka. Sisi tulivyoona kwamba Yanga wanatuiga kuwa na mzungu, sisi tumechukua mzungu. Huyu hapa ni mzungu. Alafu kuna baadhi ya watu wanasema eti huyu golikipa anaweza kawa anatoka katika visiwa vya Zanzibar. Mnawakosea Zanzibari. Zanzibari kuna magolikipa wazuri, alikuwa Ali Bushiri, alikuwa Ali Yasini. Alikuwepo Rifat Saidi, alitoka Zanzibar akaja hapa Yanga na Simba tukamfanya tulivyokuwa tunajua wenyewe. Rifat Saidi kutoka Yanga Mpemba, Mzanzibari. Ndugu yangu niko live kwa sababu kuna mambo mengine hatuwezi kuyazungumzia, lakini samani na kuomba kitu kimoja. Tofauti ya Simba na Yanga lazima tuwe tunaielewa. Alafu baadhi ya washabiki hawazijui timu. Sisi tulisema namba 1 akikaa Salim, akikaa Ishimanula, akikaa Mzungu, sisi tunaondoka. Namba 2 Baba Esther tunakubaliana naye na majukumu yake. Uweze ukaniambia acheze Israeli hata kama aliletwa mbadala wake. Tunahitaji Israeli akae pale. Namba 3 akae Shabalala. Namba 4 akae Maloni. Hiyo Zambia Power Dynamo ambao ni mabingwa kutoka Zambia, ndio tuna wachezaji wao, Chama yuko kwetu. Wametoa wachezaji wenye vipaji, unasemaje timu ile mbovu? Kwa hiyo niko live. Unajua kwa nini niko live? Yaani masikitiko makubwa, Simba tunasikitika, mahitaji yetu pale mbele kuna wachezaji hawa tofauti na Maloni na Onana, hatujaona lile ingizo lingine ambalo likiingia likafanya combination tukafanya kazi. Lakini tunaamini tuna chumba ambacho kina sabufa na flat screen. Ukiuza sabufa unasikiliza, unaangalia TV. Ukiuza TV unaangalia mziki. Simba tuko vizuri kaka samani. Yaani sisi kwa mapendekezo yetu tuachane na magolikipa akae yoyote. Akikaa mzungu sawa, 2 Baba Esther, 3 anakaa Zimbwe Junior, namba 4 anakaa Maloni, sentafu anakaa Inonga Banka, 6 anarudi mwenyewe Mzamiru Yassin, 7 anacheza Makonde, 8 Fabrice Ngoma, 9 anacheza Moses Phiri, 10 anacheza Kritos Tocha Chama, 11 anacheza Saidon Tombandokiza. Sababu pale mbele kuna watu lazima waalishe. Yaani tofauti na wachezaji unapowaleta tofauti ndio mfumo unapokwenda. Tofauti ya Yanga, naomba ndugu yangu nielewe.
Umuhimu wa Shabani Juma alipokuwepo Yanga tuliuona alivyokuwa anaufanya. Shabani Juma ni mtu ambaye alisaidia Yanga kwa nafasi moja kuikimbiza timu na kusaidia. Leo amekuja yao yao baada ya mbadala wa Shabani Juma. Timu inakaba na inashambulia. Mbadala wa namba 6 na namba 9 na namba 10 wa Yanga ndio wale wanacheza kwa mafanikio yao kukimbiza timu ili kupata mafanikio. Lakini ni hatari sana Yanga hii ambayo inafanya vizuri. Je, inapokutana na Simba na wote hao wanakuwemo, inakuwaje Yanga wanashindwa kutafuta hata goli 4-3 mbele? Yanga wanakamatwa, zinapigwa ngoma, zinagongwa. Yanga wakienda huku wakigonga hivi zinagongwa chini, Mzamiru wanakaba, wanasumbuana. Yaani wale wanakatika tu, Simba wanasogea. Simba wanacheza one place from another. Mjomba, katika maisha wanasema kuna kitu kinaitwa seli. Yaani seli ni matawi. Huyu alikuwa na store ya mkaa, baadaye kafungua duka, kanunua gari, akichanganya zote anajenga nyumba. Tofauti ya sasa hivi ya Yanga wanasema sijui Mayele sio nani sijui nani, ni zile center forward za kati. Unaona kati pale center forward. Simba tulisema kama hatujakuwa na Moses Phiri kati, tuwe na Baleke kati, 10 acheze Chama, 11 I don't Tombandokiza. Sasa unakuja kukuta Phiri uko nje, Baleke uko nje, alafu unamwangalia mwingine umweke wapi? Wale wote ni mahitaji yetu. Watu wanatusakama sana, lakini msingi wetu uko pale pale. Simba tuko vizuri, tushikamane, tuelewane kwenye kupanga nani awepo na nani asiwepo. Kila mtu kuna kipindi huwa anapewa nafasi, anatupa mahitaji, kwa sababu mpira ni mbinu. Mpira ni mbinu, unaweza ukacheza alafu baadaye ukashambulia. Ukiona una nguvu ya kushambulia unakaba alafu unasukuma. Sasa katika kusukuma ni kusigina. Ndio maana Yanga anapocheza na Simba anapata shida hapa kati hapa kwenye kusigina na kusakumuna. Hapa kuna Kanuti, hapa kuna Mzamiru Yassin, hapa nyuma kuna mwenyewe anacheza pale Inonga Baka, hapa kuna Malone. Kati pale unakuta Onana akitoka huku akienda akilala kati, Chama anazigonga. Unaitwa one place from another. Jamani, mpira ni hatua kama draft. Draft na michezo mitatu, wa kwanza kula na kula. Yaani unaitwa kata funua. Akileta naona mpa. Akileta unasogeza mpaka za huku zinasogea, tukutane kati, wewe unaumwa nini? Ukishindwa hapo unamwambia acheze yeye na wewe unamuigiza. Tofauti na hapo ni ndungu au unakwenda kupigwa super. Kwa hiyo Simba mfumo wake anataka kuacha ucheze ili uje tucheze total football tuingie. Simba ni timu kubwa ambayo unaweza ukaichezesha na timu yoyote Ulaya. Sasa hivi TV zinaonekana anapocheza Simba tunasakumuna, tunaangalia. Yaani ngoma zinapigwa, ngoma zinaletwa. Wanasema eti Baba Esther kazeka, unaumwa nani? Alitaka aende nani kule mbele? Tutetee uchizi. Ile ndio Simba, ndio maana kila mtu anapojaribu kuitafutia mafanikio tunajaribu kulinda katika stori yetu toka tuingie katika hatua ya makundi. Simba tunapita katika hatua ngumu, kila mtu anashangaa, tunapigwa 2, tunapigwa 3, tunakuja kuchomoa. Simba mpaka leo bado tupo pale pale, tunaimarisha ulinzi wetu. Msitulazimishe mnavyotaka nyinyi. Alafu mpira hauna promotion. Yaani kosa kubwa linalofanyika kwa Yanga, punguzeni kampeni jamani, jimbo tushachukua tayari la ngao ya jamii. Nye vipi? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba leo ukiwauliza mnashiriki mashindano mangapi, wanakuambia 6. Katika klabu bingwa barani Afrika, shirikisho la soka barani Afrika, Simba tupo klabu bingwa la kwanza, tuko Super Cup la pili,